Mnaona kazi inaonekana jameni, hapa Kikuyu. Si mmesikia chairman alikuwa anajaribu kuhesabu hapa, no, ni chairman wa sub county. Nasikia amejaribu kuhesabu mashule ndani ya hii Kikuyu. Hizi mashule mnaona za watoto ECD, mpaka leo nimemaliza mashule zote 36 na nimejenga zote, nimemaliza. Sasa naenda kurudia. Gikuyu ni sub county moja ambayo hiyo miaka yote haijawahi kukuwa na hospitali ya raia ya level 4. Ama namna gani jameni? Gikuyu gũkũ thibitarĩ kama ni mambo matibabu kubwa ya level 4 uende kwa private. Unaenda pale kwa ile ya PCEA ama uende zile zingine akina Teresa na gani, hakuna ya raia ile ya level 4. Ile ilikuwa inajaribu jaribu ni ile Ruthigiti, Lusigate. Mimi ndio nimekuja pale Thogoto, githĩ mũtigeraga Thogoto? In less than miezi 12 hiyo hospitali nimeichapa, mnaona sasa imemalizika. Equipment peke yake ndio ziko njiani zinakuja, tuifungue ikiwa level 4. Na hiyo hospitali ndani yake hapo kuna theater mbili kwa hiyo hospitali. Hapo nyuma tumeweka mpaka ile mahali ya watu kupumzishwa nzuri ya heshima. Watu hawataenda kulipiwa tena kwa zile private. Nimeweka mpaka dialysis, nimeleta zile x-ray za kisasa. Hiyo mahospitali nilikuwa nasema pita hapa, pita kinya haha Zambezi, uone thibitari. Andũ a Zambezi mupo? Thibitari wiho? Ndĩti mwega? What? Yes, asante baba. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Thiĩ harĩa, thiĩ Ruthigiti, ikũrũka, thibitarĩ ũcio ũratũraga wĩkĩre wodi nĩ tũrarĩkirie, hiyo ingine inaendelea na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kuna mashini ninaleta hapo, Ruthigiti nayo inasimama. Tũrĩkanĩre. Wĩra nĩ kũruta. Budget yangu ile hii tunaenda pesa ya Kinoo nimeweka kuweka level 3 Kinoo Hospital. Soko ya Kinoo iko juu. Ukikuja hapa Kamangu, Kamangu soko imekamilika. Andũ a Kamangu mwĩkuo? Si imeisha? Na hapo nyuma ya soko ni pesa tayari, contract nimepeana, wamalize hiyo soko, tunaweka modern kiosk kama hizo za Kikuyu, alafu tukimaliza hizo modern kiosk tena tunatengeneza hiyo barabara na kabro ishikane na ile ingine na tutengeneze bus park hapo Kamangu. Hiyo kazi inafanyika jameni. Kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo. Kazi ifanyike. Tuoka hali ya Gikuyu, Kikuyu, mnaona vile Kikuyu tumeinyorosha nyorosha, si tumewatengeneza bus park mzuri. Kwanza chairman, sasa tutapangana hapo, umeomba vile umeomba ka ofisi, nitakupatia ofisi. Alafu ushikane na timu yako hii ya sub county. Spare parts icio murenda kuiga, igai cianyu. Niĩ ndĩmũhe gĩikaro. Hapo niwapatie stalls tatu, mshikanishe zote pamoja, muweke spare parts zenu. Mkiweka spare parts, sasa mnanunua kwa bei yenu. Nonga mkere irimu. Si watu wa Kikuyu ni wajuaji, si ni wajeuri, si nyinyi mnajua mambo ya biashara. Ni mukore mwone guthii nyama kĩmako ngũra cia wholesale. Mkichanga hizi pesa yenye tumewapatia leo ya sacco, mshike kwa kila sacco 100,000 moja, muongezane. Hiyo ikuwe ni ya kuweka spare parts kwa hizo pesa. Mwende hapo, mujiletee spare parts zenu, muweke hapo. Wacha kwenda kununua yenye imewekwa interest, nunua hiyo yenu. Ama namna gani jameni? Watu pale nini hapo, hiyo watu wa Kiu na Mwiki. Hivyo ndivyo walifanya. Niliwapatia 1 million, alafu wakaenda wakaweka spare parts hapo na wakajipanga. Walikuwa wanaweka petrol station, sijui kama waliweka petrol station yao. Lakini the last time tulienda hapo, after 3 years, wamekuja wametupata wakiwa na map drawing ya kujenga nyumba ya ghorofa 10 hapo Kiu. Wamefanya hiyo pesa investment, sasa wako mbele. Tuhamwe andũ aitũ. Mtajipanga? Si tuko pamoja jameni?